Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, vileo tuliamkia devastating news about kifo cha former football player wa FC Leopard anayefahamika kama Ezekiel Otuoma ambaye ameiaga dunia. Na hizi at breaking news zilikuwa shared na mkewe Rechealotuoma ambaye alishare hizi habari kwenye kurasa zake za social media. Na hivi sasa close friend TikToker Cindy ameenda mbele na kunarrate what really happened wakati ambapo Otuoma alibreathe his last breath. Alisema hivi, kulingana na yeye, they were in Otuoma's house celebrating Rachel's birthday party when Otuoma seemed to struggle before passing on. Alisema hivi, tulikuwa party usiku kwa Rachel, ilikuwa saa 7:30. Rachel alikuwa tupikie kitu kama wageni, tukasikia Otuoma aki yani the struggles. Rachel akasema drop live, drop live. Alikuwa amesha sense kuna kitu kibaya kinatendeka kwa mumewe Ezekiel Otuoma. Kwenda kuangalia Otuoma, tukambeba na tukampeleka kwa gari. Kufika hosi, daktari akakataa kumpeleka ward eti ako coma. Kumbe alikuwa shapass tukiwa process ya kumleta hosi. After one hour ndio tukaambiwa Otuoma ametuacha. Cindy ambaye alikuwa katika TikTok live outside a mortuary alienda mbele na kukimya kabisa, hakutoa more details about the incident and what was happening.